Exclusive kupitia Rick Media, leo niko na Mr. Dreadlocks. Bwana ni aje mzee?
Shwari, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Poa sana, niambie.
Kinyonge sana, kinyonge sana, nimekuja hapa nikataka kukusahau bana. Nimezoea nikukuta na nywele fulani hivi ndefu. Sasa hivi umekata. Nini kimekukuta mzee baba?
Hapana, nimeamua tu kubadilisha mwonekano, kuwa na mwonekano mwingine, yeah.
Kwa zile zilikuwa ni template wewe unaziweka baadaye unazitoa na nini?
Yeah, naweka kwa muda alafu then nikichoka natoa, siku nikiamua tena naweza nikaweka. Yeah.
Haikupi shida kwa watu ambao wamekuzoea, labda ukifika kama hapa ofisini anawaza ndio wewe kweli yule yule, au wameshakuzoea ukiwa unabadilika badilika hivyo?
Kwa watu wengi ambao wanakuja ofisini kwangu hapa, wao wanajua tu kwamba kila mara wananikuta na mwonekano tofauti. Mara nyingi nisipoweka dreads ndo naweza kukaa nazo muda mrefu, lakini nisipokuwa na dreads mara nyingi unaweza ukakuta kila baada ya wiki nabadilisha hairstyle. Ya kwa sababu nafanya style, nafanya nywele, kwa hiyo inabidi nionekane tofauti kila siku ili kuendelea kuinspire watu wengi zaidi.
Wewe kama wewe una feel comfortable ukiwa na umenyoa hivyo au ukiwa una zile nywele zako ndefu?
Nikiwa na nywele nafikiri na feel comfortable zaidi. Yeah.
Hizi nywele zako zimeshawahi kuwa kipingamizi labda kwenda sehemu changamoto ikakuletea changamoto fulani, labda muonekano wako, kuna ofisi zingine kuingia changamoto pia?
Hapana, sijawahi kukutana na changamoto, though sijawahi kujaribu kwenda labda ofisi zingine ambazo ni sensitive, lakini naingia tu sehemu zote. Na sijawahi kukutana na changamoto yoyote kubwa. Tofauti labda ni mtazamo tu wa watu ambao mara nyingi mimi huwa siwezi kujali kwamba wao watanitazama vipi. Nachojali ni kwamba mimi najitazama vipi na nimeweka nywele kwa lengo gani na niko pale na represent nini. Ndio kitu ambacho nakiangalia zaidi. Pia na business wise, because mimi nafanya biashara ile ya nywele, kwa hiyo nikiwa na muonekano ule mimi unakuwa na maana kwangu. Kwa hiyo mtu atakayenitazama yeye atakuwa na ana jinsi ambavyo yeye anaweza akafikiria na akajaji pengine yeye anavyofikiria. Kwa hiyo siwezi kumzuia kufikiria, ila mimi najua ni nini ambacho, yeah.
Ukiwa moja kati ya watu ambao wamefanikiwa sana kwenye sekta hiyo nzima ya kutengeneza dreadlocks, nataka kufahamu tu juhudi gani ambazo mnafanya watu ambao wanapendelea zaidi dreadlocks, kwa sababu tumeona watu wenye dreads wamekuwa wakitafsiriwa vibaya sometimes, hata kwenye maofisi wanashindwa kuonekana wako official, wanaonekana kama vile kama kiuniuni hivi, unaelewa? Hiyo perception ipo pia kwa watu, najua umekutana nayo. Wewe kama wewe na moja kati ya watu ambao umefanikiwa, umechukua hatua gani katika kuhakikisha kwamba okay, acha sisi na sisi tuonekane tuwe official zaidi?
Unajua dreadlocks mwanzoni ilikuwa haijakaa professional sana, kwa sababu unajua kuanza dreadlocks ukiwa na nywele fupi mara nyingi zinakuwa zinaleta changamoto, wakati mwingine kushika, wakati wa kufanya kitu hiki na kile, umeona? That's why tulipoamua kuanza biashara ya dreadlocks, kwa sababu tulikuwa tunafanya nywele zingine. Sasa watu walipo move kwenda kwenye natural, kwa sababu watu wengi sasa wana move sana kwenda kwenye nywele za asilia. Sasa watu wanapo move kwenda kwenye nywele za asilia, pengine wanakutana na changamoto mbalimbali, whether ni kutoka kwa stylist au nywele zao kukatika au kufanya nini. Kwa hiyo wengi wanaamua kulock nywele na wawe na dreadlocks. Lakini sasa wengi ambao wanaamua kulock nywele na kuwa na dreadlocks, inakuja changamoto kwamba kuanza dreads mpaka zishike ilikuwa ni changamoto sana kwa kipindi cha nyuma hasa. Kwa hiyo hata movement kubwa ya watu kuweka dreadlocks ilikuwa haija kuwa hivyo, kwa sababu utaweka dreads alafu utaonekana rafu. Sasa mwisho wa siku watu hawatakuelewa, na hata ukienda ofisini hautaonekana smart. So ukienda ofisini wao wanakutaka uonekane smart. Kwa hiyo sasa kitu ambacho sisi tulikifanya, tukaamua kutengeneza extensions ambazo zitaweza kumsaidia mtu kuboost zile nywele zake ambazo amezianza, ziwe na muonekano ule ule na texture ile ile ya nywele. Mtu aweke akae nazo labda miaka miwili mitatu, mpaka pale atakapoona sasa nywele zangu zimerefuka, zimefikia level ambayo mimi naweza nikatoa hizi extension nikabaki na nywele zangu. Lakini pia kuna wale ambao walikuwa wanataka kuweka just kwa muda awe na muonekano wa locks, kwa hiyo tukawa tunawawekea zile nywele. Kwa ukimwekea nywele mtu zikawa ndefu, hata ukambana style, watu wengi wanakuwa hawawezi kutafsiri tena vibaya, wanaona kama it's a fashion, it's a hairstyle. Ndio maana sasa hivi unaona dreadlocks it's trending all over Africa, na kwa sababu watu wengi pia uelewa umebadilika miongoni mwa watu.
Watu wanaenda wanabadilika, wanabadilisha mitazamo. Kwa hiyo watu wenye dreadlocks sasa hivi wanaonekana kama wanathaminiwa pia kuliko wengine, japo baadhi ya watu bado wana ule mtazamo wa kizamani. Nafikiri tu ni upungufu wa fikra kwamba mtu anapoweka dreadlocks basi amekuwa muhuni, ama anapoweka dreadlocks basi anavuta bangi. Lakini na pia kuconfuse swala la imani na swala la nywele kama hairstyle, maana kuna dreadlocks na kuna Rastafarian. Ndio kitu ambacho watu wengi wanachanganya.
Tofauti yake nini hapa?
Rastafarian ni imani na dreadlocks ni hairstyle. Umeona, kwa Rastafarian unaweza usiwe na nywele ukawa kipara, maana hata Haile Selassie mwenyewe ambaye ndo alikuja hasa kuikuza imani ile.
Founder.
Yes, not a founder. Kuna mtu ambaye alianza, lakini yeye aliikuza imani ya Kirasta na akajulikana yeye ndo kama tuseme, yani kama ni kwenye Ukristo tunasema Yesu. Umeona, kwa sababu yeye alienda Jamaica na watu walipompokea, mvua ilikuwa haijanyesha muda mrefu sana, so mvua ilinyesha siku hiyo, watu wakaanza kuamini kwamba huyu ndo mtu ambaye amekuja na baraka. So then akaanza kunini kama jaa, lakini hakuwa na nywele kama dreadlocks, alikuwa na nywele zake afro. Kwa hiyo kuwa na imani na kuwa na nywele ni kitu kingine. Kwa wengi walikuwa wakiangalia, kwa sababu Rastafarian wengi walichukulia nywele kama kitambulisho chao. Umeona? Kwa wengi sasa hivi wamekuwa na huo mtazamo kwamba kisha kuona we ni umeweka dreads basi we hauli nyama, basi we ni Rastafarian, kitu ambacho sio. Kwa hiyo huo mtazamo unaweza ukatoka, wajue wasijue, wajue kabisa kwamba mtu anaweka dreads havuti bangi, bali anataka kutunza nywele zake za asilia na aondokane na chemicals ambazo wakati mwingine zinakuwa na madhara makubwa sana kiafya ukija kuchunguza, kwa sababu wanaozitengeneza hawana nia njema na sisi, kwa sababu wao wana lengo la kutengeneza pesa, lakini mwisho wa siku wanaharibu sisi ngozi, wanatengenezea matatizo mbalimbali kama kensa na matatizo mengine makubwa. Kwa hiyo watu wanaporudi kwenye asilia wasikutane na vikwazo vingine vyovyote ambavyo vitawazuia kufanya hivyo na watu kuweza kuwatazama kwenye mtazamo hasi. Nafikiria tuondoe mawazo hasi zaidi na tuwafikirie kwenye uchanya zaidi ili tuweze kupata yeah.
Tumeshamaliza niseme ni nusu na robo ya mwaka 2020. Nataka kufahamu mwaka tunaumaliza vipi, kuna kitu gani kipya kutoka kwa Mr. Dreadlocks?
Kwanza kabisa mwaka huu kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tumeplan kuvifanya, lakini sasa vinakwenda kuleta changamoto. Imekuja kwamba kuna COVID, lakini tulikuwa tumepanga kufanya event ambayo itakuwa inatengeneza ni movement ya Rasta, yani watu tutengeneze event ambayo watu wataweza kueleweshwa na kufanya nini. Kuna event ambayo tayari tulikuwa tumeshaanza Kenya, lakini lengo ilikuwa ni kuzunguka all over East Africa, kwa sababu unapotaka kupromote kitu fulani unatakiwa uangalie ni wapi ambapo kuna market kubwa na kuna watu wengi ambao wanapenda hicho kitu, kwa sababu kwa sisi Nairobi tuliona ndo sehemu ambayo ina watu wengi zaidi. Kwa hiyo then tukaona kwamba tunaweza tukatengeneza event, watu wenye rasta wakaja, tukacelebrate pamoja, tukatengeneza awareness, tukaita media, tukaita nani, ili tutengeneze ile awareness, lakini pia tutengeneze ule uelewa watu back to life tunaita. So we go back to simplicity, we go back to our natural life, maisha yetu ya asili ambayo tumekuwa tukiyaishi tangu miaka ya nyuma. Sasa tunaenda kwenye ule uasilia, tunaenda kutengeneza maisha asilia, tunaenda kupanda vitu asilia, tunaenda kutengeneza yani that the kind of things ambazo tunavitaka, na pia kuelewesha watu kuhusu kutengeneza na kurudi kwenye uasili wetu sisi kama Afrika, kwa sababu sasa tumeenda tumekopi sana utamaduni wa nje zaidi ya utamaduni wetu. Kwa hiyo sisi tunanunua sana utamaduni wa nje kuliko sisi tunavyouza utamaduni wetu nje. Na hata tunapotoka hapa tunaenda nje, hatuuzi utamaduni wetu, sisi tunajitahidi kununua sana vitu ambavyo vinatoka nje and we believe. Lakini kama tutaamua kurudi sisi kwenye nature, tukatengeneza natural hair zetu, tukauza vitu vyetu, tunaweza tukawa mbali sana, hasa sisi Afrika, kwa sababu tuna maeneo mengi tunaweza tukafanya kilimo, tuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukafanya tukapanda vijiti nini, uoto wa asili na vitu vyote vipo. Kwa sasa we have the project ambayo pia tutaendelea kufanya kwa hapa Tanzania, kwa sababu vitu vyote viko wazi, tutaendelea kufanya na tutafanya.
Tutaproduce baadhi ya mafuta, tutawaonyesha watu namna ya kuyatumia na pia warudi kwenye asili, kwa sababu hata mwanzo hizi product hizi makampuni yanayokuja hayakuwepo, lakini mabibi zetu na mababu zetu walikuwa wakikuza nywele na zinarefuka, kwa sababu ukiangalia hata picha unajua kabisa kwamba hawa watu walikuwa na nywele ndefu, walizipataje? Sasa badala ya kuamini vile, sasa sisi tunaweza tukaamini vitu vya kwetu ambavyo wakati mwingine hata kwenye hizi product wanakwambia wameweka coconut, and coconut is here. Kwa hiyo tunaweza tukatumia hiyo coconut na tukakuza nywele, tunaweza tukatumia hivi vitu tukakuza nywele, tunaweza tukatumia hivi vitu tukajitibu. So then it's back to life. Then that means we are going to bring all African people to go back to their natural life, to their origin life, to the life ambayo simplicity tunaita kwamba watu waweze kuelewa, yani hapa naishi nakula vyakula vya asili na nini. Yeah, that's what we are going to do.
Okay. Swali langu la mwisho kwako, nataka kufahamu mtu anaweza kujiunga vipi katika movement yenu?
Kujiunga it's just easy, inategemea sasa na yeye anataka kujiunga vipi. Umeona, kama business partner, kama labda kusapoti kwa namna moja ama nyingine movement. Lakini pia sisi ambacho tunakifanya kwanza, kwa mtu ambaye atatakiwa kujiunga, kwanza inabidi aamini katika asili kwamba hivi vitu ambavyo tunavitengeneza vinaweza vikawa na benefit. Umeona? Lakini pia hatujaanza sana kushirikisha watu wengi kuja kuinvest na kufanya nini. Kwa hiyo inaweza ikawa ni, lakini sasa hivi tunaamua kwanza kwenda ili tuone how people watalipokea hili na tuta encourage vipi jamii na kwenye mitandao huku na wapi, ili tuweze pia kupata kundi kubwa la watu ambalo wote tutakuwa tume aim sasa kurudi kwenye maisha yetu ya asili. Na mimi ni watu wengi sana wanapenda kuwa na maisha ya asili. Sema tu sasa tunapokuwa mjini, na shida nyingine ni elimu. The education ambayo tumeipata wakati mwingine imetufanya tuishi kwenye utumwa. Sababu kuna sometimes huwa nakaa nafikiria kwamba waliandika vitabu ni whites labda. Umeona? Ni white, let's conclude. Waliofanya research ni wao. Umeona? Waliofanya kila kitu ni wao. So wewe wanakuletea vitabu usome, si ndio? Sasa sisi kama sisi, umeona, tumegundua nini na tumetengeneza nini? Umeona? Kwa sababu aliandika kitabu mara ya kwanza, alikaa akafikiria, akaona hiki kitu naweza nikakifanyia research nikakuletea wewe ukakisoma na ukaelewa, ukaenda kukifanyia kazi. But we don't need to claim kuishia hapo. Maana halisi ya elimu tunatakiwa tuitafsiri kwenye upana zaidi, kwamba mtu aelewe kwamba kuna kitu kingine ambacho anatakiwa kukijua zaidi na kukielewa zaidi kuhusu elimu, kwamba badala ya kutumia yale ambayo ameyasoma, watu inabidi wafikirie kulingana na fikra zao, then tuanze kuproduce vitu kutokana na sisi tunavyofikiria, yani tutokane na yale ambayo tulijifunza darasani. Sasa tutoe vile vitu vyote ambavyo vilikuwa darasani tumejifunza, turudi nyuma tujifunze utamaduni wetu. Tukishajifunza utamaduni wetu, then sasa tuje sasa na kitu cha kwetu ambacho sisi kitatutambulisha kama Afrika. Kikisha tutambulisha sisi kama Afrika na tukauza hicho kitu, is when we can be great. Lakini tukiendelea kutumia hii elimu ambayo tumepewa, ambayo mara nyingi tumepewa na hao hao watu ambao walitucolonize, haitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kufikiria kwa jinsi tunavyofikiria, tutengeneze vitu kwa jinsi tunavyofikiria, tujiamini sisi kama sisi, kama na sisi tunaweza tukamake vitu na vikaweza kuuzika dunia nzima, tukavimarket na vikaenda dunia nzima, kwa sababu tunazo resources zote. Kwa sababu wao wanachukua vitu huku, why sisi tusivitengeneze huku? So then we are going there, we can make something. Lakini pia mafanikio makubwa yanatokana na kucreate vitu. Sisi tunatoka hapa tunaenda kununua vitu China. Anayeproduce anapata faida kubwa sana kuliko wewe unayebeba kuja kuuza, kwa sababu ile inakuwa ni soko huria. Wewe unabeba, inategemea na njia ulizotumia. Wewe utauza 10,000, yule atauza 20,000, yule atauza shilingi ngapi? Kwa hiyo wewe utajikuta huna soko, unaishi maisha ya shida. Kwa hiyo wewe kama wewe ungekaa ukafikiria jinsi ya kucreate kile kitu ama ukatengeneza watu wengi, kwa sababu tunayo population tayari, mafundi wapo na kila mtu. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza vitu vyetu hapa hapa kama nguo zetu, kila kitu, na tukaviuzia dunia na tukafanya mambo.